Salamu pendwa, stori za leo jikoni ni jinsi ya kupika pilau ya mbuzi ambayo ni tamu sana na unatumia viungo vichache. Kwa kuanza, weka sufuria yako jikoni kama hivyo, kisha weka mafuta kiasi kama unatumia jii. Kama hautumii jii, basi unaweza ukaweka mafuta ya wastani vile upendavyo wewe. Baada ya hapo utaongeza vitunguu maji, kisha utaweka vitunguu thom na utachanganya kama hivyo. Mimi nilichanganya kwa pamoja kwa kuwa sikuwa nataka pilau iwe nyeusi. Baada ya hapo niliweka viungo hivyo ulivyoona kwenye bakuli, ambapo palikuwa pana hiliki, pana binzari nyembamba, pana cinnamon na star anise. Kisha nikaongeza nyama ya mbuzi niliyochemsha pembeni pamoja na viazi. Baada ya hapo niliweka chicken cube 2, ila kama hupendi unaweza ukawacha. Utafunika kwa muda wa dakika 3. Baada ya hapo itakuwa iko tayari, utafunua kama hivyo, kisha utaweka mchele. Mchele unaweza kuweka mchele wowote, ila mimi nilitumia mchele wa basmati ambao niliweka pembeni kama nusu saa, nikauchuja maji yote, kisha nikaja nikauongeza kama hivyo. Utakaanga mchele vizuri, hakikisha umekaangika na umechanganyikana vizuri pamoja na viungo vingine, kisha utaweka chumvi kutokana na vile upendavyo wewe. Mimi nilikuwa na viungo vya Mama Simama Paste ambavyo ni vizuri sana, nitamtagi kule Instagram ili kama nao umependa uende ukachukue kwake. Baada ya kuweka hiyo Mama Simama Paste nilichanganya tena na kuendelea kukaanga zaidi mpaka ulipokaa sawa. Baada ya hapo niliongeza supu niliyotumia kuchemshia nyama yangu ya mbuzi. Kisha nilichanganya nikaweka sawa na nikafunika kwa kama dakika 10 hivi au 7 mpaka ile supu ilipokauka. Nikatizama kiini kikawa kimekaa sawa. Nikachanganya tena kwa kiasi, kisha nikaweka zabibu kavu kwa juu, ila kama hauna zabibu kavu usijali, unaweza ukatumia asali. Kama hauna vyote viwili unaweza ukawacha tu, sio lazima. Hii ni optional hiyo stage. Baada ya hapo nilichukua foil nikafunikia chakula changu, ila punguza moto kabisa, uwe moto mdogo kabisa ili chakula kiendelee kuiva kwa mvuke. Baada kama dakika 15 hivi pilau ilikuwa iko tayari. Kama hivyo unavyoona. Ila mpendwa, nakushauri ukishamaliza kupika kama hivyo, acha chakula kipumue au kijichanganye vizuri ukishazima moto. Mimi pilau ilikamilika kama hivyo unavyoona na nilitenga tukaenjoy. Ilikuwa ni tamu sana. Mpendwa, usisahau ku like, kusubscribe pamoja na kushare.